Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa habari zetu. Naam, sisi kama wanavumbua TV kama kawaida yetu ni kukupa hot news, yani habari za moto, habari ambazo ni za uhakika na zilizothibitishwa kama kawaida yetu. Hii ndio inatutuzidishia, kwani viewers wetu wanazidi kufurahi, kuburudika na kuzidi kucomment na kujibiwa comment zao. Yani kwa mwendo huo inaonyesha kabisa kwamba Vumbua TV sio ya mtu mmoja, ni chombo cha umma, yani tunasema public broadcasting. Naam, tukizidi kuongelea hayo mambo ni kwamba kwa taarifa zilizotufikia kutokana na usajili unaoendelea katika vilabu vikubwa Tanzania na Afrika nzima, Simba Sports Club na Dar Young African Sports Club ya Dar es Salaam, ni kwamba tambo za pesa kwa sasa ndio zinaonekana, na mwenye pesa ndiye anazidi, wanasema mwenye kisu kikali ndiye anayezidi kula nyama. Na kwa kulithibitisha hilo ni kwamba tajiri namba moja barani Afrika ambaye kwa taarifa zilizopo ni kwamba kwa sasa ni rasmi anaimiliki klabu ya Yanga kwa hisa zisizopungua asilimia 45, na hiyo imebaki tu muda mchache tu kidogo wanachama na wapenzi wa Yanga waachane na mzigo unaoitwa changia Yanga, kwani mtu mmoja tajiri namba moja barani Afrika anaweza kawa ndiye jumla anaiendesha klabu ya Yanga. Hofu inakuja kwa wale wazee wetu, kama unavyojua Simba kuna fukuto la mzee Hamis Kilomoni, Yanga ya Haya Kilimali. Sijajua kama wameshakaa pande zote mbili wamekaa, kwani tayari maslahi yanakaribia, na shida ni kwamba maslahi yakiwa tayari yameshafika, ndiyo migogoro inaibuka katika timu hizi, kama sasa tunavyoshuhudia Simba ambapo mzee Kilomoni anasema yeye ndo mwenye hati ya Simba na hawezi kumkabidhi mwekezaji yoyote dokumenti zote zinazohusiana na klabu ya Simba. Kwa sasa wanasubiria Simba, wanasubiria hati ili waweze kumkabidhi Mo Dewji. Hatujajua upande wa Yanga wamejipangaje kwa mzee wetu Yahaya Akilimali. Je, ni kweli wameshampoza au ni kweli wameshamaliza tofauti zao? Hilo tunasubiri, kwani tunaamini wawekezaji wakubwa kama Aliko Dangote hawapendi figisu figisu, kwani wafanyabiashara wakubwa wanapenda sehemu ambayo haina migogoro. Ndio maana timu nyingi za Ulaya kama Man City, Manchester United, Arsenal na timu nyingine nyingi, Chelsea FC, ni kwamba hazina migogoro. Ndio maana unakuta wenzetu mwekezaji anapokuja, kama sasa tunasikia Newcastle United inataka kununuliwa, wenzetu hawana figisu figisu. Nadhani kwa sisi na sisi tunatakiwa tujifunze hilo swala. Naam, tukizidi kuongelea habari zetu tulizonazo leo ni kwamba tajiri namba moja barani Afrika Aliko Dangote ameahidi kulipia mshahara kwa wale wachezaji wanaochukua mishahara mikubwa, atalipa yeye kama yeye kwa pesa zake binafsi. Naam, alikiongelea hilo katika ofisi zake zilizopo London, Uingereza, alipokuwa akizungumza mustakabali wake katika timu ya Yanga kwamba kwa sasa Yanga inaonyesha imesajili wachezaji wengi wenye mishahara mikubwa, lakini inaonyesha bado haijatengeneza hesabu zake vizuri. Anasema kwa muda huu ambao wanatengeneza mikataba ikawe vizuri.